Kubenea apandishwa kizimbani, arudishwa rumande. Mbunge wa Jimbo la Ubungo aliyemaliza muda wake Saed Kubenea amepandishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Arusha akituhumiwa kwa makosa mawili likiwemo la kutakatisha fedha na kuziingiza nchini bila kibali. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu Martha Mahumbuga, jopo la mawakili wanne wa serikali wameeleza kuwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 huko Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya, mtuhumiwa alikutwa na dola za Kimarekani 8,000, hela za Kenya 491,700 na fedha za Kitanzania 71,000. Mtuhumiwa huyo anatuhumiwa kukiuka sheria za kuvuka mpaka kwenda nchi jirani ya Kenya na kurejea nchini Tanzania kwa kutumia njia zisizo rasmi. Kutokana na kosa la kutakatisha fedha kutokuwa na dhamana, mtuhumiwa amepelekwa gerezani hadi tarehe 21 mwezi wa 9 2020 kesi hiyo itakapotajwa tena. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oh, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.